Kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maziwa kwa mwaka huu 2021 ni kunywa maziwa ya kwetu, ongeza uzalishaji na usindikaji, kazi iendelee. Nami nitoe msisitizo huo, Wanatanga, tuwe na utamaduni wa kupenda vya kwetu, tunywe maziwa yanayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani ili kutanua wigo wa soko la maziwa yetu na kusaidia viwanda hivi kuchakata maziwa kwa kadiri ya uwezo, na kwamba wawe na uhakika kwamba soko wanalo.
Gawa maziwa angalau wiki tuliyokuwa hapa, watu tulioweza kuhesabu waliopata maziwa ni zaidi ya watu 5,000. Kwa hiyo wiki hii tu watu zaidi ya 5,000 tunaowafahamu ambao wamekunywa maziwa yale tuliyoyagawa bure ni watu zaidi ya 5,000. Naomba tujipigie makofi, ni watu wengi kwa hakika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, watu hao 5,000 wamekunywa maziwa zaidi ya pakiti 10,000. Kwa hiyo sio maziwa kidogo, tupige makofi tena, kwa sababu maziwa yamenywewa kwa wingi hapa Tanga. Hatufahamu wale walionunua maziwa katika mabanda ni idadi kubwa, ama kwa hakika watu wengi wamekunywa maziwa, na hesabu ya haraka tulio nayo ni kwamba angalau watu 10,000 wametembelea mabanda yetu na watu 10,000 wamefika katika uwanja huu na maeneo mbalimbali ambapo tulifanya shughuli zetu kwa wiki hii.